Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Imba ni wa neema, wa neema, Baba ni wa neema, wa neema, Yesu ni wa neema, wa neema, wa neema, wa neema. Haya, weka mikono yako kwa Yesu kama Bwana ni wa neema. Makofi Yesu, Tumekuja kuliinua tu jina la Yesu mahali hapa. Fungua kinywa chako mwabudu Bwana. Ila marana maziendelebosha tayanalama. Erana makoshi enalamazienalamosa. Father, we exalt your holy name, Jehovah. Tunalihimidi jina lako Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Erana mashana la maziendelebosha. Erakanalamaziendelebosha. Lirekenalamasatayanalamosa. Lirekayanalamazianalamashi. Irenamakayandorobozietayane. Eranamakosi enalamazianalamo. Hakuna kama wewe Bwana. We give you glory, Jehovah. We give you glory, Master Jesus. We give you glory. There is none like you, Jehovah. Eshanalamakayandorobosi ananare. Eranalamakayandosatayanalama. Eranalamakosi enalamaziyetelelebosha. Ekaranalamasatayanalama. Ilerekenalaboshanalama. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Yahweh. Hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu Yahweh. Imeshanalamanierebosha. Lirerekanalamazeketerianalamosa. Father, we give you all the glory and all the honor. Liberele shatayanalamaya. Erakatayanalamaya. We exalt you, Master. We exalt you, Jehovah. Na mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Imba hakuna, hakuna mwingine tena, hakuna, hakuna mwingine tena Yahweh, ila Baba wa mbinguni. Nasema hakuna, hakuna mwingine tena, hakuna, ila Baba wa mbinguni. Sema hakuna, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Oh, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Sema hakuna, hakuna mwingine tena, hakuna, ila Baba wa mbinguni. Hakuna, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Kweli hakuna, hakuna mwingine tena, hakuna, ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena, hakuna, ila Baba wa mbinguni. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Inua sauti yako mwabudu Bwana.
Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote.
Inua sauti yako. Oh Jesus.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo.
Inua sauti yako mwabudu Bwana jioni ya leo. Umetukuka Mungu mwenye uwezo, kuna aliye kama wewe. Asante kwa wema, asante kwa fadhili Bwana. Umetupa majira, umetupa wakati kuwa mbele zako, nasi twakutukuza, twakupenda. Umeinuliwa, wastahili sifa Mwokozi. We give you glory. We praise your holy name. We magnify your holy name. I pray this evening have your way in us, Lord. Speak to us. We shall your voice. Minister grace. Let be a season of shaking and lifting as well. I pray, King of glory, This second season of 2026 shall be great to every one of us. I pray for initial restoration, oh God Almighty. I ask King of Glory, meet each one of us at a point of need. I pray for those beyond the way, none will be hindered by the enemy. We break every barrier. I pray, Lord God, hasten their also trust, let there be none who be hindered, God, but we shall receive from you. You are faithful, you are mighty, you are great, you are faithful. You never change. I ask for fresh anointing and revelation as your word. Let come with power to transform, to heal, to live, to change destinies of men and women. I thank you and I bless your holy name. Holy Spirit of God, have your way in us. Mighty God, have your way in us. Take preeminence, oh God. I decrease that you may increase. Oh, we worship you. Oh, love you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Ni wa kimataifa, wanaenda mbali, hawatazuilika. Haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Oh Jesus. Bwana ni asante. I am your own. I am your own. To the day you will come again. Jesus, I am your own. Amen.
Amen.
Nilikuwa nafikiri utanisaidia kuimba. We can make our confession 1, 2, 3, go. So let me give as I purpose in my heart.
Not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
Eh? Kwani imekuwa ndefu ama tuanze tena sasa, tuende sisi pamoja. 1, 2, go. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound towards me, that I
Always having all sufficiency in all things, may have an abundance every good work.
may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita Line. Let's put our hands together. Amen. Glory to God. Na kwa sababu ya jirani amefika, tuweke makofi pamoja kwa sababu yake. Wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Amen. Kisha msalimie kwa niaba yangu. Mwambie pastor amekusalimia. Mwambie pastor anakupenda. Muonyeshe, mwambie pastor anasema uko hapo, hicho kiti kiko mbele yako. Kama kuna kiti kiko mbele, naomba sit on it. Nauliza, nilikuwa nafikiri nimeongea lugha nikaeleweka. Ama kuna kelele haujasikia. Nasema kama kuna kiti kiko mbele yako. Ama ni mimi naona vibaya, unajua? Naweza kawa nikaona kile tunaona mambo ni tofauti. Ehehe, amen. Asante. Hiyo inanionyesha kuwa tunaona sisi wote vizuri. Glory to God. Asante sana. Amen. Nashukuru Bwana kwa siku ya leo na kwa haya majira. Ningependa tu tuende kwa neno la Bwana, tushiriki neno la Bwana pamoja, naye Bwana atatubariki. The book of First John chapter 4 verse 16. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Tukifika pale tuseme amen.
Inasema and we have known and believed the love that God has to us. God is love, and he that dwells in love dwells in God, and God dwells in him, ama and God in him. Nasema nasi, tupatie Kiswahili hapo. Sema nasi tumeifahamu pendo hilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Verse 17. Tusome wote pamoja.
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni.
Katika siku ya hukumu,
Verse 18.
Katika upendo hamna hofu.
Katika upendo hakuna
Hofu. Lakini pendo lililo kamili hutupa nje hofu.
Hutupa ile hofu nje, ama nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu
Kukamilishwa katika pendo.
Verse 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Verse 21.
Na amri hii
Amri hii tumepewa na yeye kwamba yeye ampendaye Mungu ampende
Mpende ndugu yake.
ampende
Ndugu yake.
na pia ndugu yake. Revelation chapter 2 verse 1 to 5. Unto the angel of church of Ephesus, these things says he that holds the seven stars in the right hand, who walks in the midst of the seven candlesticks. I know your works and thy labor and thy patience. Verse 2. And how thou, verse 2 Kiswahili, how thou can bear with them which are evil, and thou hast tried them which say they are apostles and not, and hast found them liars. Verse 3. And thou hast borne in hast patience, and for thy name's sake hast labored and hast not fainted. Verse 4. Nevertheless, tupatie verse 4. Anasema, lakini nevertheless I have somewhat against thee, because thou have left the first love. Acha nifike hapo. Some tu ingine moja kisha, ama wenye wanaandika, acha tuandike hii alafu sikie neno la Bwana. Proverbs, andika First Peter chapter 4 verse 7 to 9. Maandiko inasema, but the end of all things is at hand. Be therefore sober and watch unto prayer. Verse 8 inasema, above all things have fervent charity among yourselves, for the charity covers a multitude of sins. Sema use hospitality one to another without grudging. May the Lord bless the reading of his word. Bwana ambariki kusoma kwa neno lake. Returning to the first love, ama kurudi kwa upendo ule wa kwanza. Ningependa nikuonyeshe mambo machache hapa ama nikukumbushe mambo kadhaa kwamba Mungu, maandiko tumesoma na wewe Yohana wa kwanza ambao amesema Mungu ni upendo. Na kama Mungu ni upendo, inamaanisha Kila mmoja wetu ambaye ako na Mungu lazima akuwe na upendo. Amen. Kama Mungu ni upendo, anatushawishi ama anatufundisha kuishi kwa upendo, na anatuonyesha jinsi upendo na upendo wa kweli si wa kinafiki ulivyo na jinsi unamaanisha mbele za Bwana. Sasa nikuonyeshe mambo kadhaa hapa. Tumishe hapa cha verse 17. Verse 18 yasemaje? Okay, kaa tu hapo. Hii kile Mungu anatufundisha kama kanisa ni kwamba maandiko yanaanza kutuambia God is love. Na ikianza kutuambia Mungu ni upendo, inaanza kutuonyesha jinsi huyu Mungu ambaye tunampenda na ambaye ni upendo, anasema yule ambaye hapendi basi ana Mungu, ama yule ambaye ako na Mungu atapenda sababu Mungu hupenda. Na anaendelea kutufundisha kwamba kabla hujapenda Mungu ambaye umuoni, utajua kwamba unampenda Mungu baada ya kupenda jirani yako ambaye unamuona. Kumbuka the second greatest commandment inasema love your neighbor as you love yourself. Na kwa hivyo katika hii harakati Mungu anaendelea kutuonyesha zaidi kwamba kama yeye ni upendo, alituonyesha jinsi upendo unamaanisha. In John 3:16 nasema, for so God loved the world that he died for us. Alitupenda akafa kwa ajili yetu. Na maandiko yanauliza what manner of love that God showed unto us while we were yet sinners. Tulipokuwa hatufai, Christ died for us. Akafa kwa sababu zetu ili tuishi. Alikuwa anaonyesha nini? Upendo. Na kisha hii basi natuambia katika upendo hakuna hofu. Katika kupenda hakuna kuogopa. Katika kupenda, yani unapenda na moyo wako. Tunasema mahali ambapo kuna ule upendo ambao ni wa kweli, ambapo hakuna woga, inasema sababu woga unaleta torment, ama there is torment in fear, but love is no torment. In love hakuna hofu, hakuna adhabu. Kwa maana mwenye uovu hakuna hakukamilishwa katika pendo. Mtu ambaye anaogopa tunaambiwa hajakamilisha kwa upendo. Sasa acha nikuonyeshe jambo hapa. Huyu upendo ambao tunaelezea unamaanisha nini kwa wewe kama muumini? Huu upendo ambao tunaongea at our personal capacity itachangia nini kwa maisha yako kama muumini? Ama Mungu na wewe iko na uhusiano gani? Mungu anaonyesha the seriousness of this love katika kitabu cha Ufunuo. Anaongelesha kanisa inaitwa Waefeso chapter 2, na anawaambia, asema hivi, hebu tupeleke pale Revelation chapter 2 verse 1. Anasema kwa malaika wa kanisa ya Waefeso, kwa malaika wa kanisa lililo Efeso, andika haya. Haya ndiyo ayanenayo yeye azishikae hizo nyota saba. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Tunaambiwa haya ndiyo maneno ya Kristo mwenyewe. Kumbuka hii kitabu inaandikwa na John akiwa Patmo katika, okay, acha nielezee. Huyu Yohana alitembea na Mungu, na wakati kulikuwa na persecution ya church wakatamani kumuua, lakini sababu ya uwepo wa Bwana ikashindikana. To some point wakamweka kwa drum ya mafuta inachemka, lakini wakingojea achemke, sababu alikataa kuikana imani. Maandiko yanasema alitoka pale akiwa hajachomeka. Wasomi wa Biblia wanasema alitoka pale akiwa sawa. Na wale ambao walikuwa wanamhukumu kile kifungo wakashangaa wamfanyieje, sababu jinsi walikuwa the level ya kuua imeshindikana. Kwa hivyo kile ambacho waliona wanaweza kumfanyia, sababu Dramu ya mafuta kifo kimemkataa, ni kumtupa in the island of Patmos, ama katika kisiwa cha Patmos ambacho kulikuwa hakuna maji, hakuna chakula, ni a place of isolation. Kwamba hiyo ndio ilikuwa level ya juu kabisa ya punishment kwa utawala. Ukitupwa pale, mtu alikuwa anakufa sababu hakuna chakula, ako isolated, hakuna watu. Ni mahali desert, hakuna miti, hakuna. Kwa hivyo jua kali, jua yote ikitokea. Lakini alipopelekwa pale, it was like mahali ambapo amewekwa iwe ni kama hell, it became heaven on earth. Mahali pale hayo majira ambayo anafaa kufa, Mungu akaanza kumtokea na kumpa ufunuo na anamwambia andika. Ni vizuri hapa hakuna, amepelekwa na mie, lakini hakuna kelele, ni yeye na Mungu. Na Yesu akaanza kumtokea kumpa ujumbe kwa sababu ya kanisa. Na kanisa hii ambayo tunaona hapa, anasema kwa andikia yule malaika ambaye ako pale. Huyo nilikwambia ni pastor, kila kanisa iko na pastor wake ama malaika wake. Na akamwambia asema hivi, hizo description zote utaona za Kristo Yesu. Anasema next verse, verse 2. Anasema nayajua matendo yako, hiyo kanisa, najua taabu yako, najua subira yako, patience, na ya kuwa huwezi, tusome sisi wote, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Hivyo umewajaribu mwanzo.
Next verse. Anawaambia ninajua matendo yako, najua bidii yako, najua unajua kusikiza mtu ukasema hiyo si injili ya kweli. Nimejua uvumilivu wako kwa kuvumilia na kungojea, kuningojea kwa sababu ya jina lako. Na anasema tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Huyu ni mpendwa wa Morning Glory, mpendwa wa kungojea Bwana kwa bidii, mpendwa ambaye anakuja focus. Next verse. Wakati hata mambo si mazuri, anaendelea kuvumilia na kungojea Bwana for the name's sake. Ni mpendwa ambaye anapenda Mungu kwa bidii. Na anasema lakini na neno moja juu yako, ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Next verse. Amwambia ule upendo ambao ni wa kwanza, hilo ndilo jambo niko nalo. Haya mengine yote sina shida, najua unatoa. Najua unatoa fungu la, najua unaomba na kufunga, lakini upendo wa kwanza umeacha. Anasema bali kumbuka ni wapi ulianguka. Naambia Mungu anasema kumbuka ni wapi ulianguka. Na kisha some sisi wote ukatubu. Mnanisomea kweli? Mbona nawasomea kwa hata kama kuna pasi siongeze nguvu kiasi, ni basi moja tu. Lakini
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
sasa hapa Yesu anaandika loud, ama anamwambia, anaongea na maneno yanaandikwa wazi. Anamwambia jambo moja tu likikosekana kwako, nitaondoa kinara. Kinara ni taa. Kinara ni kama the spirit. Maandiko yanasema the spirit of a man is a candlestick, ni taa ya Bwana. Na anasema kwa lugha nyingine, kama hii kanisa itakosa upendo, imekosa nanga yake, imekosa taa yake. Hii taa yake ataiondoa, haitakuwa haina haja ya kuendelea kushine. Sababu kanisa ikikosa upendo inabadilika kuwa kanisa, inakuwa dead. In other words, mkikosa upendo nitaondoa kinara na hiyo kanisa itakufa. Na kwa hivyo anasema hii jambo ifanyike kwa haraka, Anasema atakuja kwa haraka kama kanisa itarudia upendo wa kwanza, kama kanisa itampenda Mungu ule upendo ambao ni wake, kama kanisa itapenda one another na ule upendo ambao Mungu anasema ama anatarajia, hiyo kanisa haitakuwa, anasema ataiondoa. Na sasa nikuambie ukweli wa mambo ni kwamba hii kanisa ilikuwa inaitwa mahali panaitwa Turkey currently. Na sasa hii Turkey is an Islamic nation. Ni Waislamu wengi, hata haiko. Nini ilifanyika? Perhaps hii maandiko ilitimia. Lakini maandiko yasema haya mambo yote yalifanywa ili iwe mwangaza kwetu, ama iwe jambo letu la kujifundisha kwamba Mungu kile alitenda anatenda tena, kwamba kile Mungu aliona bado inatunenea sisi, kwamba ni upendo na anatarajia kanisa nje ya upendo, kwamba Mungu yule ambaye ni upendo, tutaonyesha kwamba tunampenda Bwana by loving one another. Amen.
Amen.
Na katika kupenda tunaambiwa upendo una uoga. Hautaogopa wakati unampenda ndugu yako ama jirani yako. Utampenda na moyo wako wote, ukijua it is a command from our Lord Jesus Christ. Sema amen.
Amen.
Sasa nikuonyeshe jambo. Niliona mtu mmoja alikuwa ametuma kitu akielezea how love it means. Na alikuwa na short story akisema kuna watu walikuwa na kizima mahali villagers. Na wakawa wanaona kila mara wakiweka ile ndoo ikitoka kamba imekatwa. Siku ya pili kamba imekatika. Siku ya tatu wakasema something must be wrong. Tumekaa hapa lakini hizi ndoo hazikatikangi ovyo na hii kamba ni mpya. Na kwa hivyo wakasema, wakaanza kuogopa. Ikawa ikifika saa 12 hawaendi kuchota maji, sababu wameogopa, hawajui nini inakata kamba. Na stories zikaanza kudevelop, pengine ni majini, pengine kuna pepo iko pale. Kwa hivyo watu wakaogopa na wakasema lazima tujue vile tutaingia huko ndani tuone nani atafanya, nani ataingia. Unajua mhubiri mwingine alikuwa na crusade, na sasa watu wakasema huyu pastor ametuchokesha, tutampiga, tutampiga mawe, tutaenda tumshike akija. Wakapanga vizuri, pastor akaja full of anointing akihubiri. Aliposimama tu akashika microphone kama mimi, wakasema sasa wakati umefika, wakasema nani atamshika? Wakakosekana wa kwenda. Basi akahubiri akamaliza, akaita altar call, akahubiria, akaombea watu. Na wale ambao walikuwa wasema hivyo baadaye walienda kwake waombewe wokovu. Akamwambia basi tusamehe, tulikuwa tumepanga hivi lakini wa kwenda wa kuongoza akakosekana. Sasa kukakosekana mtu wa kuingia. Unajua kuna story inasema sijui paka ni panya walipanga wakasema acha tuweke huyo paka kengele ili akija tutasikia. Sasa mtu wa kuweka akakosekana, kuweka paka kengele, panya wa kuweka paka kengele ndio akija wanasikia, akapotea. Sasa mmoja akasema nitaingia. Wakafurahia sana, wakamwambia tuko na wewe kabisa, tutakuwa hapo, tutashika hiyo kamba uende mpaka ufike, alafu tulete ripoti. Wote wakakusanyika, wote wengi sana, ili wampee nguvu ndugu yao. Sio ni jambo nzuri? Wakati unapea mtu nguvu ama unampea anakuwa strong, si ni kweli? Lakini huyo bwana akawaangalia vile wengi, akasema kuna mtu mmoja hapa hayuko, namuhitaji ndugu yangu, namuhitaji. Akamwambia uhitaji ndugu yako, tuko hapa. Akasema ndugu yako namuhitaji. Wakaona huyu ndugu yake akija anaweza akamwambia asiingie, lakini anyhow, sababu amesema hata ingia akiwa hayuko, akaja na akamwambia sasa nitaingia, shikeni hii kamba. Na akasema ndugu yake akamwambia wewe shika hii kamba. Akahakikisha ndugu yake ameshika kamba na akateremka akafika Fika akaona nini iko ndani. Unajua alipata nini? Alipata ni tumbili, ni nyani. Nyani ndio ako kule. Sawa sawa. So akashika tumbili akamweka hapa na akatoka nje. Na sababu ni mbali, akitoka akikaribia tu hapa kwa mlango, watu wakasema jini, wote wakaachilia kamba wakakimbia. Akabaki mtu mmoja, ndugu yake ndiye ameshikilia, ameng'ang'ana. Nini ambacho kilisababisha huyu ndugu yake aendelee kushikilia, wengine wanakimbia, wakati wengine wameogopa? Huyu mmoja amebaki ameshika, sababu amejua nikiachilia nitampoteza. Kuna upendo ambao unamsukuma kwamba hawezi akaachilia. Nikasoma nyingine ilikuwa sijui, I think it was, alikuwa anachora Rwanda genocide ama ni gani, akisema huyu aliendelea kumbeba, akaulizwa mbona unabeba ndugu yako na amekufa? Ilikuwa ni mauaji fulani. Akasema, akaambiwa unachoka, akasema ndugu yangu anichokeshe. Akasema no, sichoki, is my brother. Wakati ambao kuna upendo ambao ni ule genuine, upendo wa udugu, hautaachilia kamba. Sema, angalia hapa, nataka kuhubiri kitu. Wakati ambao kuna upendo ule wa kweli, hautaachilia kamba sababu ya ndugu yako. Utampenda akiwa hali nzuri, akiwa hali ambayo si nzuri. Utampenda akiwa mgonjwa, utampenda akiwa mzima. Sema amen. Hautamwachilia wakati anahitaji msaada wako. Maandiko inasema hivi, kuna kitu nimesema leo asubuhi. First Samuel, kwamba Daudi ama barua, maandiko inasema ikaandikwa, akaandikiwa barua akiambiwa mpeleke Uria mahali ambapo vita zimechacha sana, na maandiko inasema kisha baada ya kumweka pale mumuondokee. Sikia, wakimuondokea nini kitafanyika? Wakati amepelekwa mahali ambapo vita zimechacha na waondoke, they retrieve, what will happen? Ni kwamba ataangamia. Na hiyo jambo likamfadhaisha Bwana. Acha nione kama nitapata hiyo basi. Oh Jesus. Maandiko inasema kwamba barua iliandikiwa nini? Joab akaambiwa na Daudi kwamba huyu Uria mpeleke mahali ambapo vita zimechacha, na akaambiwa pale ambapo angewekwa wahakikishe wote wameondoka. Wakati ameingizwa pale ama wakati amepelekwa mahali ambapo ni mbele, mahali ambapo vita zimechacha, akaambiwa then they retreat, waondokee. Hiyo ni kukosa upendo ama ni kuonyesha ni strategy, na hivyo ndivyo inafanyika kwa kanisa, ina retrieve wakati ambao si wa kuretrieve, inaondokea wakati ambao haufai. Na maandiko yanatuonyesha alipofanya hivyo, ukisoma Zaburi chapter 51 inaongea about repentance, sababu ya kile ambacho Daudi alikuwa amefanya, ule uovu. Niambie watu, any unconfessed sin equals to consequences, na kwamba mara nyingi hufanyika hivyo watu wakijaribu kufunika jambo fulani, lakini je, hiyo inaonyesha upendo? Je, wakati tumeondokea one our brothers, maandiko inatuonya, inatuambia we be our brothers keeper, but when is need tunamuondokea, ama wakati ambapo anapitia vita, badala ya tusimame tupigane na yeye, we retreat, tunaondokea, inakuwa ni makosa ama inakuwa si ile matarajio Bwana alitarajia.
Na imekuja kuambia hivi kwamba sisi hatutaruniwa, tutaendelea kumpenda Bwana, kupenda ndugu zetu. Sema amen. Tutakaa maisha ya upendo, sababu hiyo ndio Mungu ametuelekeza. Tutaishi ama tutaongozwa tukionyesha upendo wa kweli, kwa maana katika upendo maandiko yanasema love covers a multitude of sins. Katika upendo ndio ndugu yako atahifadhika. Katika kuonyesha upendo ndio wewe utainuliwa. Kanisa yenye upendo Bwana huwa anaibariki. Acts, the book of Acts inaongea kuhusu the early church. Inasema walikuwa na upendo na Bwana aliongezea ndili. He increased them. Waliongezea wale ambao walikuwa wanaokoka kila siku sababu ya upendo. Sikia. Kanisa ambao ina upendo, hata wale ambao ni waumini wakija wataondoka, watafukuzwa. Watafukuzwa na wale ambao wana. Lakini kanisa yenye upendo, watu wataongezewa dini na Bwana, sababu wakija watadumu. Amen. Kanisa yenye upendo, wapendwa wakitoka nje, they will take care of new believers. Watakuja waseme, hawa ni ndugu zetu wageni. Sasa nikwambie jambo, na hii inakuja kama challenge to every one of us. Nafikiri acha nikwambie siku moja nilienda pale, alafu pale inaitwaje, police station pale Shikwa. Na sasa kuna kitu ilinifurahisha. Ili imefika usiku, watu wakaletwa msako. Bwana mmoja akafurahia sana sababu amepata ndugu zake. Akasema, nimeambiwa Hamisi, amka, ndugu zako wamefika. Anafurahia sababu ameona wafungwa wenzake, amepata company. Nini ambacho kilimsukuma ni upendo. Acha nikwambie, ni kinaya watu ambao wako na uovu wanafurahia wenzao kuliko kanisa. Kanisa ukiongezeka new believer, tunataka tumuanalyze kwanza, ako na roho ama amejaa mapepo. Kama ako na mapepo ni ufukuze hayo mapepo. Ni wewe umpende jinsi alivyo na aone upendo wa Bwana katika nyumba ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Lakini ni kinaya kwamba hata wale Mungu mara nyingi hata hatutashughulika tukimaliza kuwapokea hapa. Hata wengine hautashughulika kumpigia simu ama kujua anaendeleaje, ama hata kujua yule ndugu yetu alikuwa anakuja, sijamuona mwezi fulani mmoja. Hatuna concern totally. Na shawishi kila mmoja wetu hapa kwamba tuanze kuonyesha kama umuoni ndugu yako na ulikuwa unamuona, unafaa kummiss. Na ulizia yule fulani fulani alienda wapi. Amen.
Amen.
That is the love we are talking about. Ule mama alienda wapi? Nini kilitendeka? Kisha baada ya kuulizana hivyo, mnatafuta namna ya afikiwe, kunakuwa na mpango ili tumjue what went wrong, challenge ni gani. That is the love which God is talking about. Huyo ni upendo ambao Mungu anashawishi kanisa ikuwe nao. Upendo, mtu ambaye ako na upendo atakuwa concerned na wengine. Sema amen.
Amen.
Wapendwa, tusishinde upendo na watu ambao hamjui Mungu. Watu ambao hamjui Mungu wakienda bar, msema kila mtu apewe hapa. Lakini wapendwa, sasa nikuonyeshe jambo. Siku moja nilikuwa na wapendwa wengine, tukifika mahali nafikiri hawako wanajua by then. Okay, si kufanana. Nikaona mara ya kwanza tumefika, tumetoka kwa gari, mimi naenda zangu, nao nikaona wanaingia kwa hoteli kubwa kwa hapa tu Flamingo. Mimi nikaenda hivi, kumbe mahali watu tumesimamisha gari wao wanaingia kwa hoteli na mimi nikaenda zangu. Ikawa ni desturi. Sasa siku moja mmoja akaniambia, sisi pale huwa tunaenda kunywa chai, twende. Tukisimama hapa huwa tunaenda kwa hoteli kunywa chai, twende tukakunywa chai. Mimi tukaenda tukakunywa chai, wakalipa, nikaenda.
Ile ilikuwa inafuata tukaenda tena kunywa chai, nikalipa yote, nikalipa yote. Nikajua kumbe ilikuwa natengwa, ikaonekana maybe sina uwezo wa kulipa chai. Lakini mimi nikalipa yote sababu nilienda tu, siku unajua kama wanaenda kwa hoteli, the fellowship of brethren. Chai ni 50. Hata kama tuko wanne, hiyo ni 200, na kama kuna nini itakuwa haitakuwa pesa nyingi. Na so hiyo inatuonyesha nini? Wale ambao si hawajaokoka mara nyingi they carry one another. Sema amen.
Amen.
Lakini sisi ambao tumeokoka tunapenda Mungu, je? Sisi ambao tumeokoka, je, tunampenda Mungu? Tumeonyesha ule upendo, do we have it real ama bado we are reserved? Hayo ndio mambo Mungu anatushawishi na anatuita ili tuanze kuyatenda. Yako basic, huenda yasionekane yakimaanisha, lakini mwisho Mungu anasema tukikosa ile, ama kanisa ambayo ilikosa ile, anasema anaiondoa, haihesabu kuwa kanisa. Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba kutoka leo hii kanisa itajaa upendo. Tukiona mtu mgeni tunamsalimia na mpendo na kumwalika kanisani. Ukikosa mtu ambaye ulikuwa unamuona ni wa maana kwa ufalme wa mbingu, unaendelea kumshawishi na kumfikia. Sema amen.
Amen.
Angalia maandiko, acha nikuonyeshe mambo mawili atumalizie. Katika upendo, maandiko yanatuonyesha upendo unafunika mambo mengi, unafunika dhambi nyingi, unafunika weaknesses. Ninapenda mahali inasema mahali kuna upendo hakuna kuogopa. Hata kama sababu ya upendo ni ndugu yangu, hata kama ni jini amebeba, sitamwachilia anguke. Kama yule mwingine ni ndugu yangu, sitachoka kumbeba, hata kama ni mgonjwa kiasi gani, hata kama amekufa, ni ndugu yangu anichokesha. Why? Love ndio inamfanya afanye hayo mambo. Ni ndugu yangu, I can't allow him to be exposed. You cover. You be your brother's keeper. Sema amen.
Amen.
Lakini mtu ambaye ana upendo, angalia, mtu ambaye ana upendo, badala ya kumlinda ndugu yake, atafanya kama Cain, atamuua. He will not be his brother's keeper. Wakati ako na need, atamuondokea, ata retreat kama Uria vile walifanya. Na hilo jambo Bwana ataiongelelea kwa uzito. Hivyo ndivyo Mungu anashawishi leo. Acha nikuonyeshe jambo. Love ama upendo ambao tunaongelelea. Maandiko inasema kuna kuvumilia kwa upendo. In love, in patience there's, in love there's patience. Nasema in fact inasema katika mambo matatu yatasimama: love, hope and patience. Above all is love. Na anasema huyo upendo hauna majivuno, upendo hauna kiburi, upendo unakuvumilia, long suffering, kuvumilia na mtu sana, si umenitendea iwe mimi nimekuondokea. That is devoid of love. Love, kwa upendo kuna kusamehe. Sema amen. Na msingi wa upendo umejengewa katika kutoa. Sasa acha nikuonyeshe jambo. Mara nyingi tukiongea loving your neighbor ama tukiongea kuhusu kumpenda jirani yako, pengine watu huona tuko 2 Samuel chapter 11 verse 15. Watu huona wakati ambao tunaongelea kumpenda ndugu yako, mara nyingi huenda isikuja na uzito sana, lakini Mungu anasema kama utampenda, onyesha kuwa unampenda kwa kuonyesha kupitia kwa jirani yako, onyesha kupitia kuona kwa ndugu yako. Hiyo ndio utajipima useme kweli mimi nampenda Mungu, sababu ameona kwa kupitia kwa ndugu yako ama dada yako ama mpendwa mwenzako. Na huo upendo ambao tunaonyesha hivyo, Mungu anasema demonstration of that love number one, anasema it is through giving, ni kupitia kutoa. Na Yesu maandiko yanatuambia kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, he gave.
He gave what the best he could. Alitoa mwana wake wa pekee, hakutoa fedha na dhahabu. Ndio maandiko yanatuonyesha ikisema we are bought at a price, the precious blood. Tumenunua kwa gharama ambao ni damu ya Kristo Yesu. Nasema wala si kwa dhahabu na fedha, vitu ambavyo ni vya kuharibika. Tulinunuliwa na damu ambayo ni ya thamani, something very precious. Kitu sikia, huwa anauliza wapendwa watu, nikikuhubiria, nikimwambia mtu akikupea milioni 2 hivi, ehe, nakwambia hii nimeshika ni bunduki, I will shoot you, utakuchukua, utakubali? Ananiambia, namwambia hivi, nakwambia kwamba your soul is so precious you can't trade it with any amount of money. Hivyo ndivyo inamaanisha wakati maandiko yanasema mtu akapewa everything kwa dunia yote na akose nafsi yake, ni sawa na kupewa kila kitu na nafsi yako uliwe, itamfaidi nini? Na kwa hivyo tunaambiwa kwamba hakuna amount of money, ama tunatuonyesha hakuna dhahabu, hakuna fedha ambao Mungu angekununua nayo, ambao Yesu Kristo ingekubalika kununua nafsi yake ndio akufe. So the most precious thing God gave ni Yesu Kristo, hiyo damu ya thamani. Sababu ya nini? For so God loved. Alikupenda, alinipenda tukiwa hatupendeki, akampeana mwana wake wa pekee. Nimesema Second Samuel chapter 11 verse 15 inaongea kuhusu Uria. Anasema hivi, anasema in the letter wrote, and he wrote the some go
He wrote the letter to Uriah, hastened
and retreat from him that he may be struck down die. Huyo ni mtu ambaye amekosa sana, upendo umepungua. Mweke huyo alikuwa ni shujaa, ni askari, lakini wale ambao wanafaa kusimama na yeye anaambiwa mweke mbele, badala ya kusimama naye muondokeni ili auliwe. Mimi nimekuja kuuliza swali, je, utampenda ndugu yako? Utampenda your fellow servant in the Lord ama utaretreat? Wakati unamsengenya, this is what you are doing. Wakati badala ya kumwombea, kumtia nguvu, una backbite, unamvua nguo. Wakati that's what we are doing. Wakati ambao hausimami na ndugu yako, badala yake unamrudisha nyuma. Nimekuja kushiriki, usiondoke, usiretreat, don't retire. Shikilia upendo, mpende ndugu yako, na hivyo ndio utaonyesha kwamba unampenda Mungu. Amen. So love, kwa sababu ya upendo, he gave his only son. Kwa hivyo itaonyesha kwamba unampenda Mungu na wali kwa kumtolea Bwana, kumtolea sadaka na dhabihu. Giving unto God is one way of demonstration of love. It's a way of demonstration of honor unto God. Na pia apart from kutolea Mungu, hata kutolea, even giving to the people, kumbariki ndugu yako na dada yako. Sasa nikwambie jambo moja, hata ukiona huyu ni mbeliever na mpeka kitu kadogo. Nikwambie wakati niliokoka nikaenda kanisani, huyo dada alinipea andazi, alinunua sijui mandazi mbili akanipea moja, na hata sawa leo siwezi nikasahau. It means a lot. Amen. Kwa hivyo hata wakati umemuona umeona ako na njaa ukamuita ukamwambia nimesikia kukupenda tu, hii 50 enda ukunywe chai. Huyo umembariki, hiyo jambo hata sahau kwa maisha yake. Atatamani kuja kanisa hata wakati ako chini, akikumbuka kuna mtu anampenda, atakuja kanisani. Sema amen. Akikumbuka kuna mtu anamjali, hata wakati ako chini, atasikia kutika moyo na kuinuka.
Maandiko inatuonyesha so God loved the world that he gave. Kwa hivyo njia moja ni kupitia kupeana, ni kupitia matoleo. Matoleo yako kwa Bwana na pia matoleo yako hata kwa wanadamu. Maandiko inatuambiaje? Acts chapter 10 inasema huyu Kornelio, malaika anamwambia maombi, alikuwa ni mtu mwenye haki, mpenda Mungu, na maandiko inasema alikuwa anapea watu. He gave alms to the people. He used to give to the people. Alikuwa anatoa, anaguza mioyo ya watu. Mungu akamwambia matoleo yako ambayo unapea watu na unatoa kwangu na maombi yako yamekuja mbele za Bwana kama kumbukumbu. Sema amen. Kama yanakuja mbele za Mungu daima kama kumbukumbu. Why? Anafanya kutokana na upendo. So love ama upendo utakufungulia milango ingine hata ujui, ile ambayo imefichika, sababu unatembea na Bwana. Ni kupitia ukimpenda Bwana. Number one ni communication, utakuwa mtu wa kuomba. Number two, ukimpenda Bwana ni matoleo. Na matoleo unto God, even to one another, giving to one another, to brethren. Unakumbuka yule mama Tabitha Dorcas, mpaka hapa JCC tukawa na Dorcas Ministry, sababu kuna kitu alifanya. He used to show love to people, anawatengezea wamama, na wakati alikufa wakasema ule upendo ambao alituonyesha huyu hawezi akakufa, ilibidi afufuke. Nini ambacho kilimfanya afufuke? Si yeye, ni ule upendo ambao alikuwa ameonyesha kwa watu, maombi yao ya umoja, na pia kwa mtume akawa na jambo stepping stone ya kumwambia Bwana ni kwa nini huyo afufuke, na akafufuka. Kwa hivyo wakati what you do out of love inaendanga zaidi ya vile unaweza ona. Amen. In your day of need. Sasa nisome hii verse na nimalizie. Maandiko inasema nafsi, Proverbs chapter 11 verse 25. Nasema nafsi ya mtu mkaribu itawandishwa. Tusome sisi wote, one to go.
Nafsi ya mtu mkarimu itastawishwa.
Anyweshaye atanyweshwa pia yeye. Nasema a liberal soul shall be made fat. Ama nafsi ya mtu ambaye ni mkarimu itatajirishwa. Acha ni tafsiri jinsi naelewa. Itafanywa kuwa nono, shall be made fat. Lakini nasema na yule ambaye unywesha wengine pia yeye atanyweshwa. He who waters others will be watered. Zaburi anasema hivi, chapter 20 verse 1, verse 2 and 3. Inaongea kuhusu matoleo ama jinsi Bwana hujibu maombi. Kwa hivyo wakati unanywesha wengine, unafanya should be look. Kwamba unafanya kwamba give shall be given unto me. Na Zaburi anasema hivi, Psalm chapter 20 verse 2. Twende kwa haraka. Nasema Bwana atatuma msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemea. Tupe kizungu tutatafsiri. Unajua Kiswahili ni vingi. Kuna moja inaitwa mufti, kuna moja inaitwa sanifu. Nasema may the Lord send help from this sanctuary and strengthen you out of Zion. Bwana atume msaada wake kutoka mahali patakatifu pake na akutie nguvu kutoka Zayuni. Verse 3. Nasema may he remember all your offerings and accept your burnt sacrifice. Akumbuke sadaka zako zote na sadaka zako za kuteketezwa. Hiyo inakwambiaje? Bwana atatuma msaada kutoka patakatifu pake.
Kutoka kwa madhabahu, kutoka kwa nyumba ya Bwana. Sema amen. Ni mtu ambaye ameonyesha Mungu upendo, amekuwa kwa nyumba ya Bwana, ama ambaye huja kwa madhabahu ya Bwana na ibada, sababu pahali pale ndio msaada utatoka. Wakati unakuja hapa kuomba, jua kutoka kwa hiyo hapa patakatifu pa Bwana, he will send help to you. Wakati unatoa dhabihu zako, jua kwa hiyo madhabahu, God will send help from that sanctuary. From that altar he will send help. Na kwa hivyo utatoa ukiwa unamaanisha when you pray from the unaomba, ni upendo utakusukuma kuomba kwa Bwana. Number two, when you give out of love, jua ni kwamba ni hapo tu ndio Mungu anatuma msaada wake kutoka. Na kwa hivyo hiyo ni kazi Bwana anasema kwamba upendo unaonyeshwa na mojawapo kupitia kutoa. Matoleo yatafanya Mungu akumbuke mambo fulani na kuongelesha, kunenea, kutendea kama Kornelio. Sema amen.
Amen.
Matoleo ama upendo from the sanctuary God will send you. Lakini ni kinaya kwamba that sanctuary ambao Mungu andiko anasema he will send you from, wengi they have no good dealing with that sanctuary. Wengi kwa hiyo hapo patakatifu pa Bwana ambao ni mahali pa maombi hawatokeangi sana, na maandiko yanasema hapo ndio Mungu atatuma msaada kutoka. Kwa hivyo inakuchallenge kila wakati kuomba, sababu from the sanctuary the Lord will send you. Na anasema the Lord remember your offering, accept and remember all your offering and burnt sacrifice. Wengine wakati tunasema tutoe, inakuwa iko hapo ameamua kwa moyo wake. Wakati utahitaji msaada, maandiko inatuonyesha kwamba God will send from sanctuary. Inatuonyesha Bwana atakumbuka sadaka zako. Naomba akizikumbuka zitokee mbele zake kama manukato mazuri. Atakumbuka ile sadaka ambayo umetoa kwa nyumba yake, na atakumbuka ile ambayo pia deliberate soul, ama nafsi ambayo ni ya mtu mkarimu ambaye anatoa, atakuwa kubarikiwa. Sema amen. Mtu ambaye hutoa, giving itakuwekeza mahali ambapo, sasa nikuonyeshe jambo, acha nimalizie hapo. Matoleo yatakuinua viwango na viwango. You are giving. Ni ufunguo ambao umefichika na ni ufunguo wakati mwingine, lakini giving out of love ni ufunguo ambao si watu wengi wanatumikisha, lakini Kristo anatuonyesha ama Yohana kwamba kanisa ikikosa upendo, anasema hiyo imeondolewa. Na anasema aje upendo ule wa kwanza. Napenda hiyo verse 4. Upendo ule wa kwanza, Revelation chapter 2 verse 4. Upendo ule wa kwanza anawaambia kumbuka mahali ambapo mteleza. Upendo ule wa kwanza mrudie. Upendo wa kwanza ni upi? Ule upendo ambao ulikuwa na the early church, taking care of brethren, kuleta matoleo kwa Bwana, kwa nyumba ya Bwana. Hiyo ndio anakumbusha hii kanisa wa Efeso warudie. Hiyo ndio upendo ambao anakumbusha kanisa la kisasa, turudie upendo, tuondoke kwa wakati wa ubinafsi. Acha nikuonyeshe what happens. Mtu mmoja alifundisha kitu. Acha nikuonyeshe kama utajua kama unampenda Mungu. Ukiwa mbinafsi utakuwa unaona ugumu kuita mtu mwambie twende kunywa chai, ukiwa na mia utasema acha hii mia. Acha hii. Kuna mtu aliniambia, sikumbuki nani, lakini alibariki sana. Hata sikumbuki, lakini alisaidia mtu ambaye alikuwa hana, sijui hana fare, akasema hii 200 yako ya kula, akampea akamwambia uende ufanye fare. She sacrificed na akapea huyu mtu akasaidike. Ile that kitu ambayo ni cha. What happens is that is deliberate soul. Na hiyo nafsi ambayo iko deliberate nasema will be made rich. Amen. Mtu mmoja akaniambia njia moja ya kuwa binafsi ni kwamba niko na 1000, unasema hii 1000 ni yangu, sitaikula yote. At least 100 itasaidia mtu. Baada ya kutoa fungu la kumi, ile imebaki, ile kuombi nafsi nasema we share with someone Hata kama ni 50 sitakula yote. Hiyo ni njia moja ya ubinafsi, lakini mtu anaangalia hiyo 1,000 hata itoshi. Njia moja to kill that selfishness, sababu we have it in nature, ni kujua this I have, I will share my lunch with somebody. I will touch some, I will reserve this one. Nitaguza nafsi ya mtu. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha upendo. Sema amen. Na haitendeki sababu kila kitu kwa sababu, si sababu we have abundance ama kila kitu. Ni kitu ina emanate from your heart. Na ingine utajifundisha, utaiwekeza, you will instill that virtue in you. Si kwamba iko rahisi, lakini you train, you grow in that. And as you grow in that, ile inakuwa you qualify to be enriched by the Lord. To be enriched. Kwa sababu maandiko yanasema you give, you shall be given. Na maandiko yanasema that soul that liberal will be made rich. Sema amen. Mambo mengine tunayaombea, lakini Mungu ametupea jinsi ya kuyafanya. Tunaanza mahali ambapo tuko. Sema amen. Kanisa ikikosa upendo, acha nikwambie mshuhuda mmoja nisikia. Acha nimalizie hapa. Pastor mmoja, kanisa ilienda ikamnunulia gari. Na ilipomnunulia gari, wengine wakasikia wakasema, sisi pastors wetu huwa tunampea tu baiskeli. And now those are two different people. Wako viwango viwili. Wanasema wao wanatafutianga pastor wao baiskeli ang'ang'ane nao wapambane na maisha. Hiyo ni mbaya sana. Wanajileteaga laana. Hivyo watang'ang'ana juu watang'ang'ana. Lakini hao wengine wanasema they show the love wakununulia pastor wao gari. Hao wengine na sasa angalia, nikwambie ni kinaya. Wale wa dini wanataka kushinda wale ambao ni wa Mungu wako kwa mwangaza. Wale wa Mungu wako kwa mwangaza wanakosa ufahamu, lakini wale wa dini wanakuwa ni kama wanataka kuwashinda. Lakini hatutashindwa na watu wa dini. Sema amen.
Amen.
Tutajua jinsi ya kufanya kila wakati. As you do that, as you practice kile Mungu amekutendea ama kile Mungu amekufundisha, utaona ukipiga hatua ukienda mbele na mbele na mbele na ukiendelea. Lakini acha nikuambie jambo, hata hao wananunua baiskeli, kuna wengine hata ukiambiwa we are giving pastors appreciation, Mungu anatoa grudgingly. Anasema you purpose from your heart, not grudgingly or of necessity. Sema amen. Wengine hapa ukiulizwa ni nini ulimguza nafsi ya mpendwa mwenzako, mwaka wote unaweza kuwa na kweli hata sijawahi toa mia nikabariki mpendwa kwa hiyo kanisa. Wengine hata sijawahi toa mia nikaambia huyo pasta kunywa maji. Wengine hata sijawahi na huyo mwanakwaya nikamwambia, ile kazi unafanya ni nzuri, Bwana akubariki, kunywa soda. Hiyo ndio upendo ambao naongelea kwamba awakening. Sababu usipotenda hizi kanuni, kuna mambo mengine ambayo yatatukwamisha ama tutakaa kama tunaona ni umbeliva. Kuna wakati usikia, kuna wakati ulikuwa unaleta unga na wengine wanakuja hapo, niambia pastor sina chakula, na anasema ape unga moja, lakini nilikuwa na mama ambao walikuwa liberal, ananiambia acha tumpe mbili, nikamwambia mimi siingilii, ni sawa. Lakini sasa hivi napata wakati mwingine akija pastor sina unga, na mimi sasa nianze kuona nitatoa unga upe, na huyu mpendwa kweli anaenda kulala njaa. Maandiko yanasema tusimuombee kama we can do something. Sasa nimekuja kuchallenge. Hiyo ni njia moja to show the love. Kwamba if you can bring something, hata kama chakula leta, nguo leta, ili wale ambao hawana waweze kupokea. Sema amen.
Amen.
As you do shopping, kinjaza trolley, chukua mfuko moja ama miwili ya unga, leta kwa nyumba ya Bwana. Chukua, tafuta, hata leta any sabuni leta.
Itasaidia mtu ambaye alikuwa in need na utakuwa umeonyesha upendo. Sema amen. Hiyo si ya pasa, si Mungu ametusaidia, hatukosani, hiyo iko. Na tunaongelea wale wengine ambao wanakuja kama hawa, pesa sina, na wako kwa nyumba ya Bwana, wataonyesha upendo na kanisa. Sema amen. Na huo kanisa ni wewe na mimi. Wakati huu mtu ambaye alikuwa in need amefika akapata hiyo kilo moja, sababu uligharamika, sababu ulisema ila anje yako ulishare. Baraka kubwa inakujia hata ukiwa hujui. Sema amen. Sababu umegusa moyo wa Mungu. Mungu unagusa moyo wake jinsi gani? Wakati umefanya jambo kama hilo ambayo hata ukuwa ufikiri. When you touch the poor, maandiko yanasema yule ambaye you lend to the poor lends unto God. Wakati umefanya hivyo, umegusa mtu ambaye angeweza. Maandiko yanasema umekopesha Mungu. Na Mungu ukimkopesha atakulipa, hata kaa na deni yako, na atakulipa 100 kwa 100. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikaishi maisha ya upendo. Kutoka leo, mahali ambapo upendo wangu ulikuwa umefifia, na tubu unisamehe na unisaidie Bwana nikaishi na upendo ule ambao ukubalika mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo. Na kupea dakika moja, inua sauti yako mwambie Bwana jinsi ambavyo ungependa moyo wako ufanane, ama jinsi ambavyo ungependa akusaidie. Maandiko yanasema tukumbuke ni wapi tuliteleza na tumrudie Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Na kutukuza Bwana, unisaidie nikawa kuwapenda wapendwa, nikawapende wote wa hii kanisa Bwana, nikapende kila mmoja kwa hii nyumba Bwana, ukasaidia tukapendane moja kwa mmoja, tusione mmoja kama afai, na tukaishi kwa upendo kwa ushindi wako, na kutukuza na kuheshimu na kuhimidi. Saidia wapendwa hii kanisa ambayo kati ya upendo, nasi tukaona kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Kama uko mgonjwa, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wekelea mkono, tangaza uponyaji, tangaza milango ikafunguka kwa kila ambaye anahitaji, kila muujiza ambao anakuja kwa nyumba yake tarajia na waachilia kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza minyororo ivunjike, magonjwa yapone kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza Bwana, upendo wako ukadhihirike kwa maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, maana kuamini. Amen. Asante, tunaweza tukaketi. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri yenye ya kumwabudu Bwana, ya kuonyesha upendo. Lipa na M-Pesa. Kama ufuatilia online 99 1070, account to A Nyali West. Sisi wote ni watu wa fungu la kumi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, panue mpaka yetu, pasio mmoja atakuwa maskini kwa hii nyumba. Hii sadaka yetu Bwana ikakubalike mbele zako, ukatusaidie tukaone na tukaishi kwa upendo, na Bwana kila mmoja akabarikiwe zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana,